Sifa, tukuzo na enzi, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Bwana unayefanya makuu. Wewe ni Bwana, matendo yako ya ajabu sana.
Hatuna kama wewe Bwana,
Tunakuabudu Yesu wewe.
tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye uweza, tunaheshimu mwenye uweza, tunakuheshimu Bwana,
Tunakuheshimu Baba. Wewe. Hatuna mwingine.
hatuna kama wewe.
Alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Amen. Amen. Katika somo tulilolisoma na masomo ya wiki hii, tunaongozwa na neno tuheshimu wito tuliopewa na Mungu. Tuheshimu wito tuliopewa na Mungu. Na shabaha kubwa ni ili mimi na wewe kama wasikilizaji tuweze kuamsha kwa upya roho ya kutambua wito wetu na kutumika kwa furaha, kutumika kwa upendo na kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Wito ni agizo linalotolewa na mtu au chombo fulani ili kuhamasisha watu kuhusu jambo fulani. Ukisikiliza huko na huko unasikia wito, jamani, unatolewa, wito unatolewa kwa ajili ya jambo fulani. Wakati mwingine katika utawala wa kijiji mahali fulani, watu walizoea kupita na tarumbeta na baragumu, wanapiga bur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 u, jamani, kesho kuna kikao au kesho kutwa kuna mkutano, na mkutano huu una agenda fulani fulani fulani. Haleluya! Wito. Kwa hiyo ile tarumbeta, lile baragumu linalopigwa linaweza likawa lenyewe sauti ya wito. Na kule kwetu Nronga toka zamani tuliposikia hiyo tarumbeta ikipigwa, kulikuwa na wazee wenye kutumia upembe, ikipigwa tu jioni, wakiteremka na wakipanda, watu wanaanza kujiuliza kuna nini kesho. Basi wanatega masikio, wanasikiliza maneno ya yule mtu, wanapata ujumbe kwamba kumbe kuna tukio fulani, labda kuna mgeni atafika na kadhalika na kadhalika. Katika dini mbalimbali ni sauti kutoka kwa Mungu inayomwelekeza mtu fulani afanye nini katika maisha yake.
Kwa mfano, inaweza kutokea sauti ya unabii, mtu anatoa unabii au kupokea unabii, kutoa unabii ama kupokea unabii. Ndiyo mbinu aliyotumia Mungu aweze kusema na Musa, aweze kuuteka moyo wa Musa. Maana Musa alikuwa na fursa na nafasi ya kutengeneza mambo yake ama kutengeneza ujumbe na kadhalika na kadhalika, akiwa nyumba ya Farao. Mungu akatumia nafasi hii katika kijiti kilichowaka moto wala hakikuteketea. Nimesema wakati Musa akiwa katika nyumba ya Farao hakupata nafasi ya kujiandaa kwa wito wake. Tukisoma ule mstari wa pili, yule malaika wa Bwana alikuwa Bwana mwenyewe, alikuwa Mungu mwenyewe. Hapo ndipo unapojidhihirisha mwanzo wa wito wa kipekee wa Mungu kwa Musa. Wito huu ni wito mtakatifu. Sema wito mtakatifu. Sema wito mtakatifu. Pengine katika ibada ya pili kutakuwepo na ubatizo wa watoto. Kuna maneno atakayosema mbatizaji, atawaambia wale watoto mmoja mmoja, na kuwekea alama ya msalaba katika paji lako la uso na katika kifua chako. Alafu anamwambia pokea alama hii, ile iwe ushuhuda wako. Fanya hivi mpaka. Kwa namna nyingine, pokea wito huu. Anapobatizwa na kuwekewa ile alama ya msalaba, alafu anakabidhiwa kwa wazazi na wadhamini waendelee kuchochea wito huo ndani ya yule mbatizwa aliyekuwa mtoto, hata hajaweza kusema baba kikamilifu, mama kikamilifu, lakini anatambua. Maana anapomnyonya mama yake anaanza kujifunza na kuzungumza na mama yake kutoka kwenye nyonyo na kwenye uso. Uongo kweli? Uongo kweli? Anaanza kujenga mawasiliano na mama, mawasiliano na Mungu kutoka kwenye nyonyo mpaka